Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi. Karibu sana tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo, na miongoni mwa taarifa kubwa siku ya hivi leo ni taarifa kumuhusu nyota ya kikosi cha wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye Yanga wanamzungumza, lakini pia Simba hajakaa kimya nao pia wanamzungumza kiungo huyu wa mpira, top scorer mpaka hivi sasa wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameandika ujumbe mmoja mzito sana, na hii ni kutokana na kauli ambayo ilizungumzwa siku ya jana kuhusu swala zima la nyota Stephane Aziz Ki na maisha yake ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Siku ya jana kama ulikosa nafasi ya kumsikiliza meneja ya habari na mawasiliano Young Africans Ally Kamwe, siku ya jana alizungumza na wanahabari pamoja na kuzungumzia sakata la Stephane Aziz Ki akisema kwamba wanaomtaka Aziz Ki wako vizuri kweli kweli, financial. Sina haja ya mimi kufanya propaganda, huo ndio ukweli. Ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia Azizi yupo, Azizi hayupo bado. Ni jukumu letu wanachama kuhakikisha tunajisajili, Aziz Ki anabaki. Hiyo ndio fact, hakuna siasa hapa. Tusipeane moyo wakati walisia tunaukimbia. Anasisitiza Ally Kamwe akisema kwamba zoezi la usajili wa wanachama unaendelea na kiongozi anasema mjiunge ili msaidie timu yenu. Natumiwa message nyingi kwamba sasa Aziz Ki itakuwaje, sisi kama hatutamsajili klabu yenu ipate pesa, hakuna cha sasa itakuwaje kama wanachama basi tutashindwa kufanya mchakato kuhakikisha kwamba wanajisajili. Lakini pia ameendelea kusisitiza Ally Kamwe akisema sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama na wala sio Aziz Ki, wala sio mtu yoyote. Kama aulipi ada yako ya wanachama wataondoka wote. Tukupe wewe jezi siku utwange na ndio tunapoelekea. Anasema wewe unafurahia paredi, wachezaji wakubwa, sherehe tunazofanya, ikifika muda wa wewe kuchangia klabu yako unarudi hatua mbili nyuma, unasakazia wenzio. Wataondoka wote hawa, alafu tuje nyumbani kwako, upigwe trial, utuambie unacheza 9 au 10, tufurahi pamoja au tulie pamoja. Ally Kamwe amezungumza kwa hisia sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba kuwabakisha wachezaji wakubwa ndani ya kikosi cha Yanga, wachezaji wote sio Aziz Ki peke yake, basi inahitajika nguvu ya ziada, na nguvu ambayo inahitajika hapa ni nguvu ya kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanasalia, na mwanachama wa Yanga usio shabiki tu kwenye vibanda umiza na vijio vya kahawa, alafu hauna hata kadi ya wanachama, uchangii michango kupitia kadi ya wanachama. Kupitia kadi ya wanachama na michango, basi Yanga wanaweza kumbakisha Stephane Aziz Ki na nyota wengine wakubwa. Sasa Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kama amewajibu hivyo wananchi Young Africans kulingana na kile ambacho kinaendelea, naye akaja na majibu kuhusu Stephane Aziz Ki. Yeye pia akija na majibu hapa kuhusiana na Aziz Ki akimwita Azizi Ali. Mara vizuri bana, ikiwa ni sehemu tu ya utani wa hapa na pale ambao kimsingi umeendelea kuchukua nafasi kubwa. Naye amekuja na majibu yake hapa akitanabaisha wazi namna gani ambavyo wao wameguswa pia kama Simba kuhusiana na ili sakata. Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, yeye pia akaja na comment anasema kwamba ela kumwongezea mkataba Azizi Ali amna, ndo mnaanza kupitisha bakuli alafu mtajifanya mnataka kumsajili Kibu. Niliwaambia mtafilisika vibaya mno. Hamna fedha kumchukua mchezaji wa Simba anayetakiwa kubaki Simba. Kwa kuwa ndoto yenu ni kumiliki mchezaji kutoka Simba, basi nyie kuweni na subra. Baada ya mechi ya mwisho ya tarehe 28 tutaanza kutangaza tunao achana nao hapo, mtaambulia, yani kwamba Yanga itabidi wachukue tu wachezaji ambao wanaachwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Comments zikawa nyingi pia kwenye kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally. Kindadi Teaser anasema tumeshinda 4 huku, akikumbushia matokeo ya mechi ya jana. Mwingine anasema anaitwa Rahma Yahya, yeye anasema kwamba kama unaamini Aziz Ki ni top scorer, akacheka sana pale. Winifrida underscore 98 anasema unafurahi kimoyomoyo, tunajua wewe ni mwananchi, kama unaamini huyu jamaa kapagawa like hapa, afu anacheka, wananchi tu, akaweka makopa ya kijani na njano akionyesha kwamba pia anafurahia Yanga yake. Po underscore mchumi kwenye Instagram page ya Ahmed Ally anasema ungekuwa Dash dash ungekuwa maneno yake makali kweli kweli. Beauty Beauty anasema Kibu Dennis ana quality ya kucheza Yanga. Lakini pia MC Tabita anasema kweli nimeamini leo makolo wote ni mbumbumbu. Yeye akaweka comment yake pia hapo. Comment ziko nyingi sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa semaji la klabu ya mnyama Simba Lunyas Ahmed Ally kuhusiana na sakata la Stephane Aziz Ki. Walishaondoka wachezaji muhimu sana kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Miquissone kwenye kiwango bora aliondoka Simba, Clatous Chota Chama kwenye kiwango bora aliondoka Simba. Kama itoshi pia ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Nyota kama Fiston Kalala Mayele kwenye kiwango bora aliondoka, Heritier Beneza Makambo kwenye kiwango bora. Vipi kuhusiana na Stephane Aziz Ki, naye pia ataondoka? Basi comment yako na muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, alafu kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kutuchagua. Vitu vyote vizuri vya ndani kwa maana chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, au vipi? Asante, naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.